Karibu tena kwenye Simulizi Plus, na tunaendelea na simulizi yetu ya Waridi Jeusi. Kama ni mgeni basi nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe channel hii basi nikuombe, angalia chini hapo. Umeona neno subscribe? Basi libonyeze hilo neno. Tayari kama umebonyeza, angalia tena pembeni yako hapo kuna kialama cha kengele. Iko chini hapo. Upande wa kulia kwako. Angalia chini hapo ya video hii. Umeona alama kengele? Ibonyeze pia. Hii itakusaidia wewe kupata simulizi zetu kwa wakati mapema tu tunapoziweka hapa kwenye chaneli hii ya Simulizi Plus. Nikukaribishe. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0688 98 64 81. Msimuliaji wako ni mimi D CLEFF Golden Voice, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Tuendelee tulipoishia. Nisikilize Nana, kama kweli unamtaka Salim, nitakwambia nataka kubadilika, si ndio unamaanisha hivyo? Nibadilike kila siku, nibadilike, nibadilike vipi? Au nijifanye maskini? Sina maana hiyo. Yaani tenga kati ya majivuno. Yaani mwanamke anayependa, kumbuka mapenzi na majivuno havikai sahani moja. Ni sawa na mafuta kwenye maji, si ndio? Siku zote mafuta yatabaki kuwa juu tu. Linapokuja swala la kupenda, inakubidi uwe mpenzi, mshauri, rafiki, msiri, umpe upendo mwenzako ambaye wewe unatamani akupatie. Umwambie maneno ambayo unatamani akwambie. Unakuwa mkarimu, unajali, unamlinda kadri unavyoweza, na uwapende wale wote wanaomzunguka. He, shoga umekuwa kungwi. Nana, mimi sitani ujue. Okay, I'm sorry. Nimekuelewa best, ndio maana shemu akuachi. Uko vizuri sana mama, umeweza shoga yangu, pambe tu. Sijamaliza tena, naomba nisikize kwa makini. Linapokuja swala la kazi, simama kama bosi wake. Msimamie, mpe heshima yake na mwajibishe inapobidi, lakini chunga kauli zako, maana unaweza ukaharibu. Cha mwisho, kuwa romantiki. Mwanamke kuwa na star, ukiongea naye usipaze sauti kama unakabwa. Umeanza kunifanya nicheke sasa. Ndio hivyo. Na kingine, uwe na hofu ya Mungu. Uanze kumcha Mungu shoga yangu. Besti, hapo umeninasa. Basi poa, leo nitatafakari sana maneno yako. Kesho nitakupa majibu. Haya, kila la heri, usiku mwema. Rehema alikuwa ni sekretari tu kwa Nana, lakini Nana alikuwa akimshirikisha mambo yake yote na kumsikiliza kuliko mtu yoyote yule. Rehema alikuwa mwanamke mwenye miaka 27, lakini alikuwa na busara na maneno ya hekima, na ndio maana Nana alimwamini sana, hasa linapokuja swala la ushauri. Baba hakukosea kukuchagua kuwa sekretari wangu. You are the best Rehema, alijisemea Nana na kutabasamu. Wakati Nana anaongea na simu, simu ya Gibson iliendelea kuingia. Baada ya kuongea na Rehema, akaamua kumpigia. Yes Gibson. Sasa Nana, umefanya nini? Mbona umeondoka kama ugomvi? Gibson, nilikuwa na haraka sana, sema. Vipi kuhusu huyo Salim? Nipe details zake. Sijajua kwa nini unamficha. Gibson, listen. Kuhusu Salim, achana naye kabisa. Unajua kwa nini sijamtumia Pam picha nilizokupiga na yule mwanamke wako hoteli? Nilikuwa na maana yangu, Gibson. Achana na Salim, vinginevyo. Oh, what? Oh else? Oh else? What, Nana? Nitakuharibia Gibson. Just matatizo yako na Pam yamalizeni wenyewe. Salim has nothing to do with it. Okay. Yasifike mbali, lakini Nitafahamu tu kweli kwa nini unamtetea huyo Salim. Nana akakata simu na kushusha pumzi ndefu. Muda huo alikuwa akiendesha gari mwenyewe. Baada ya muda nusu saa alifika nyumbani. Nibadilike? Rehema ameniambia kama nataka kuwa na Salim basi itabidi nibadilike. Hakuna mtu yoyote ninayezungumza naye vizuri, aliwaza Nana. Muda huo alikuwa akipandisha ngazi kuelekea chumbani. Baada ya kufika juu alikutana na baba yake akiwa pamoja na kaka yake na Umi, mchumba wa kaka yake. Alisimama na kumtazama sana Umi. Alikuwa ni binti mwembamba, mrefu kiasi, alikuwa mcheshi mno. Watu wa nyumba nzima walimpenda kutokana na tabia yake. Natamani ningekuwa kama huyu Umi, aliwaza Nana. Kuna kipindi hata yeye mwenyewe hakupendezwa namna alivyokuwa akiwanyima furaha wengine, lakini ni namna gani ambavyo anaweza kujinasua hakuwa na jibu. Nana, hey Nana. Sauti ya babake ilimshtua kutoka kwenye mawazo. Ah, baba, asalamu alaikum. Baba alikodoa macho kwa mshangao baada ya kusikia kauli ile ya Nana. Nana. Ndiyo baba. Uko sawa? Ah, sijui baba. Nana akajikuta akianza kujihisi udhaifu mbele ya baba yake. Twende chumbani kwanza. Wakaongozana hadi chumbani, akampatia maji ya kunywa. Kuna nini binti yangu? Aliongea baba na Nana kwa upole. Nahisi ni uchovu tu wa kazi baba. Una uhakika? Unajua unaweza kunieleza chochote. Naweza nisiwe mtaalamu, lakini mishale iliyokwepa enzi za ujana wangu ilinifanya nijifunze mengi sana. Hivyo niambie nini kinachokusumbua? Baba. Ndiyo mwanangu. Hivi mama yangu alikuwaje kwani? Kwa nini hakuwa akiishi na baba? Kiukweli sikufahamu historia ya baba yako kabla Nana. Ningependa kukuongopea. Nana alijikuta akitokwa na machozi. Mama yangu je? Mama yako alikuwa mwanamke mchangamfu sana, lakini alifanya kazi sana. Alihakikisha anachokipanga kinatimia. Alikuwa na moyo mzuri mno, mtoaji, na aliwashika wengi kwenye safari ya mafanikio yao. Na ndio maana huwa hatuachi kumkumbuka. Natamani ningemwona mama yangu. Natamani ningekuwa na hizo sifa nzuri mnazoniambia kuhusu mama yangu. Nana, unaongea nini? Mbona uko hivyo hivyo? Upo kama mama yako. Uko makini, mpambanaji. No daddy, we uelewi. Please, I'm all alone in this world. Sina baba, sina mama, sina ndugu yote ninayemfahamu. Niko mpweke baba. Huwa nawaza tu, vipi kama na hizi mali nikizipoteza? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Naogopa daddy, naogopa sana. Nana alilia sana. Baba yake akamsogelea na kumkumbatia. Sijui nikwambie mara ngapi Nana, sisi ndio familia yako. Tuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Hutakiwi kuwa muoga kiasi hicho au kubadilika uhalisia wako kujivika gamba. We love you Nana. Muda huo mama yake naye alikuwa mlangoni akitizama kilichokuwa kinaendelea pamoja na kaka yake aliyeitwa Nasri. Hakuna kipindi ambacho huwa najiona nina bahati kama kipindi ambacho huwa unaniita kaka. Najiona wa thamani na huwa siachi kujivunia uwepo wako maishani mwangu kama dada yangu, kama dada yangu wa pekee niliye naye kwenye hii dunia. Nana, tunakupenda sana, aliongea Nasri. Nana, we have your back. We love you. Nipo kwa ajili yako mwanangu. Natamani kukuona ukiwa kama zamani. Tuishi vile tulivyoishi zamani. Na nakuahidi hakuna mtu yote atakayechukua mali zako. No one. Aliongea mama. Nana alikuwa akiwatazama huku machozi yakizidi kumbubujika. Mama. Mama akasogea na kumkumbatia. No mom, I'm alone. Maneno yako hayatabadili uhalisia wa maisha yangu. Ndugu msikilizaji, matukio yote ambayo tumeyasikiliza humu haya yalikuwa wiki mbili nyuma kabla ya Salim kuitwa ofisini. Sasa tunaendelea baada ya wiki mbili mbele, Salimu alivyokutana na Nana ofisini baada ya kuitwa ofisini na kurudishwa kazini. Maongezi yao tuliishia Nana akimkonvinsi Salim kwenda naye Kwenye partner camp, na maongezi yao yalikuwa hivi. Tuendelee. Salim, ningependa twende wote partner camp. Partner camp ndio nini? Salim alioji. Na inahusu nini? Well, huwa tunakutana marafiki tuliomaliza wote chuo lakini tuliojiajiri, then kila mtu huwa anakuja na mwenza wake, kama ni mume wake, mke au mchumba. Lakini hata walio single huwa wanakaribishwa, though huwa mimi naendaga tu mwenyewe. Nana, sasa mimi nitakuwa na nani? Niliuliza na kumfanya kufikiria sana, lakini ndiyo lilikuwa lengo langu. Nilitamani kujua sababu ya kunialika sehemu muhimu kama hiyo wakati sikuwa mtu muhimu kwake. Well, Salim, kumbe upo. Well, oh Salim, kumbe upo. Aliingia Rehema na kuweka faili mezani. Ah, nipo Rehema, habari za siku nyingi. Nzuri Salim, nimefurahi sana kukuona pamoja. Oh, I mean nimefurahi kuwaona. I mean nimefurahi kukuona umerudi. Asante sana Rehema. Rehema alikuwa akituangalia kwa jicho fulani hivi la kulikoni. Nikashindwa kuelewa. Alinitazama Nana kutaka nimpe jibu la ombi lake. Well, sikuwa na sababu ya kukataa. Nikahisi tu huenda nimepata zali tu. Haina shida bosi, lakini ni lini? Ni tarehe 24 Desemba. Oh, sawa bosi. Nikainuka. Ah, Salim. Ndio bosi. Nitafurahi sana kama ukija, ina maana kubwa sana kwangu. Usijali, usijali Nana, nitajitahidi nije. Naam. Kwenye sehemu ya 9 tunaishia hapa. Je, nini kitafuata kwenye mwendelezo simulizi hii ya Waridi Jeusi? Je, Salim atatoka na Nana kwenda kwenye partner camp au itakuwaje? Usikose mwendelezo simulizi hii kwenye sehemu ya 10 kupitia chaneli yako hii hapa ya Simulizi Plus. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto na msimuliaji wako ni mimi D CLEFF. Asante.